Ambapo viongozi wa muungano wa Azimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wametetea Jaji Mkuu Martha Koome na idara ya mahakama dhidi ya kukosolewa kwa kutoa maagizo ya kusimamisha mipango ya serikali. Viongozi hao wakiwemo Peter Munya wa chama cha PNU na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya wametoa wito kwa serikali kupunguza ushuru na gharama ya maisha. Pia wameahidi kumuunga mkono Kalonzo Musyoka kupeperusha bendera ya Azimio kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka leo aliongoza baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja kwenye ziara ya kampeni katika kaunti ya Meru. Viongozi hao wakiwemo Eugene Wamalwa wa chama cha DAP Kenya na Peter Munya wa chama cha PNU walianza ziara yao ya Mlima Kenya kwa kuhudhuria ibada ya makanisa ya Muthara Nchui Methodist na Kiengei AIPCA na kisha kuandaa mkutano wa kisiasa katika uwanja wa Maua. Hapo waliahidi kumuunga mkono Kalonzo Musyoka kugombea urais wa mwaka 2027.
Na wale wataweza hiyo, mimi naona tu ni Azimio, timu ya Azimio ambayo iko hapa leo ikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mipango iko, thinking is there, watu ambao wana utaalamu huo huko.
Hiyo ndio leo nataka niwaambie Wakristo wetu wa Nchui, muko na hiyo timu hapa na hamuna habari. That team is here in Chui today in Meru, na sisi tunataka mfungue macho na muweze kuiona.
Aidha, walitetea idara ya mahakama na Jaji Mkuu Martha Koome dhidi ya kukosolewa kwa kusimamisha mipango ya serikali.
Chief Justice Martha Koome alipatia watu wa Kenya serikali, sisi tulikuwa tumepinga, akatoa uamuzi, hatukukubaliana nao, lakini tukaajibika. Sasa asiingiliwe tena. Chief Justice Martha Koome ni mtoto wa Meru, ni kweli si kweli? Wengine wanasema ni kama kuna wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome.
Vigogo hao wa Azimio pia walikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuongeza ushuru na kusababisha kupanda kwa gharama ya maisha.
Na ukweli wa mambo, Your Excellency, nao na unajua nchi yetu iko na changamoto mingi. Hiyo ndio ukweli. Uchumi unasorota, gharama ya maisha imeenda juu, kusomesha watoto sasa ni shinda.
Munya pia alitumia fursa hiyo kutangaza azma yake ya kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Meru kwenye uchaguzi mkuu ujao. Giverson Maina, Darubini Wikendi.